Katika eneo bunge la Kacheliba, lakini pindi tutakapopata taarifa kamili kutoka eneo hilo, maanake kuhesabu kura kumeanza, basi tutaweza kukujuza ni nani hasa ameweza kuibuka mshindi na hata kuwa mbunge wa eneo hilo. Tunavuka tena kuingia katika kaunti ya hapo Pokot Magharibi, ambapo ni eneo bunge la Pokot Kusini. Katika uchaguzi wa kumsaka ubunge eneo hilo lililoko katika kaunti ya Pokot Magharibi, kulishuhudiwa na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura hii leo. Hii ni baada ya uchaguzi huo kusitishwa kutokana na hitilafu zilizokuwa kwenye karatasi za kupiga kura. Hebu na tupate picha halisi ya yale ambayo iliweza kutendeka katika siku ya leo.
Zoezi la kupiga kura katika eneo bunge la Pokot Kusini lilianza mapema hii leo, huku idadi ndogo ya wapiga kura ikishuhudiwa katika vituo vya kupiga kura. Eneo bunge hilo ambalo lina wapiga kura 58,406 ambao wamesajiliwa pia lina wagombea watatu wanaowania kiti hicho. Akizungumza katika kituo cha kupiga kura cha Korelach baada ya kupiga kura yake, mgombea huru James Teko amesema kuwa ameridhishwa na zoezi hilo kwani hakukuwa na changamoto zozote.
People are streaming in the polling stations just to vote for their leaders. And we hope at the end of the day we should be able to get the MP for Pokot South. Generally, everything is running smoothly, and we hope it will run smoothly to the end. As you know, West Pokot in general is very, very peaceful. Pokot South also is very, very, very peaceful. And we expect everyone to participate, as we have asked all the residents and especially those voters to come and choose the leader of their choice.
Kwa upande wake, mbunge anayeshikilia kiti hicho David Pkosing ameikashifu tume ya IEBC kwa kuchapisha karatasi za kupiga kura zenye hitilafu na kusema kulikuwepo na njama potevu baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi huo.
Or as it is in the constitution, but due to mixture of names, pictures, it affected my constituency, which is Pokot South. It affected also my neighbor here, Kacheliba constituency, and other places. And therefore, we have come today on 29th to now cast our vote. Our people have come to cast their vote. And then I'm very grateful with what I've seen so far in this polling station of mine and my people. I'm very grateful. Of course, the turn up is fairly good. And of course, you would have seen a lot of people lining. It's just because it is one ballot. So it's easy for somebody to come and vote and go, come and vote and go. And they started very early in the morning here. And then I'm very grateful. So far, I'm told more than 200 people have voted here out of about 400, so the 50%. 50% at 10 in the morning. I think by 2 o'clock, it will be 100%. It will be 100% turnout. And therefore, I'm happy with my people, how they are turning.
Edwin John Mokora, Look Up TV.
Naam, tukisonga